Nipashe Mwanga wa Jamii wao wanaandika wabunge watekwa na joto la uchaguzi, baadhi ya wawapiga vijembe makada waliodai kujipitisha majimboni wasema si lolote, sisi hatumdai bali yeye anatudai na tunashukuru Mungu tunakwenda kulipa deni. Saasisha Mafue yeye amesema nawashukuru sana wananchi wa Hai, mimi bado kijana, nina nguvu, nina ari ya kuwatumikia. Najua kuna viporo vimebaki kidogo, niko tayari kuwatumikia na nawaomba Mama Samia tukamlipe deni letu. Dr. Hamisi Kigwangalla yeye anasema tuko mwishoni kurudi tena kuomba ridhaa, kuna mcho na wanakula hapa na pale, kama kutakuwepo na mtu ataweza kushindana na mimi kwa vigezo, basi achukue fomu na ashindane. Tumefanya mambo makubwa katika jimbo ambalo tulikuwa na changamoto nyingi, naomba wananchi tuendelee kuwa pamoja kuleta maendeleo. Miraji Mtaturu. Najma Murtaza Giga yeye anasema bila kukwepa kulipa kodi nchi yetu itasonga mbele, naiomba serikali tuwe waadilifu katika kukusanya kodi za wananchi. Habari ukurasa wa 3. Samia aweka msimamo kwa viwanda vya ndani. Habari ukurasa wa 2. Zipa ya mtunuku tuzo Mwinyi kuvutia uwekezaji Zanzibar. Habari ukurasa wa 17. Polisi yaanika sababu kuhusu matukio ya utekaji. Habari ukurasa wa 2. Wizara ya Fedha yataka udhibiti sera ya ununuzi. Habari ukurasa wa 3. Na hivyo ndivyo tunatamatisha kurasa za magazeti siku hii ya leo. Langu jina ni Hassan Magulumali, nyuma ya kamera ni Joseph Mwana wa Sangura. Nikwambia tuendelee kufuatilia Media Wire Express, habari fupi mahiri kwa Afrika. Kwa heri.